Nataka kuwakaribisha kwa hii ibada ya Kiswahili. Tunataka kwamba mkaribishwe. Tunataka kuomba kwanza kabla tuanze. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekusanyika hapa mbele yako kusikia vile unatuambia siku ya leo. Tunaomba upako wako itaingia ndani ya hawa ambao watatuimbisha na hata kwa neno lako ambayo itatoka kwa ulimi wangu. Naomba Baba, katika jina la Yesu tunenee kwa njia ya kipekee. Kazi zote za shetani tunazikemea saa hii. Tunasema Baba kwamba ni wewe pekee ndio utaonekana katika hii ibada. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo. Karibuni praise team.
Makofi, makofi kwa Bwana, makofi, makofi. Tunataka kumsifu Yesu. Tumshukuru kwa yale yote ambayo ametenda. Yeah. Yeah. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na, na, na.
Shukuru Mungu kwa sababu ya haya. Hebu tupigie Mungu makofi. Haleluya, haleluya. Kweli Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Tunataka kuomba. Waimbaji wanaweza wakaketi chini tukiendelea na hii ibada. Nataka kushukuru Mungu kwa nafasi hii nimepewa na vika wetu Reverend Samuel Chege kuhudumu katika hii ibada ya Kiswahili. Kuhudumu katika hii ibada ya Kiswahili. Na nitaanza, kichwa cha mahubiri ni hii: Mungu akaamuru kunguru. Hiyo ndio kichwa cha mahubiri. Masomo ya leo yatoka Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi 6, na nitaanza kusoma. Basi Eliya kwa kijiji cha Tishbe huko Gileadi akamwambia mfalme Ahabu, kwa jina la Mwenyezi Mungu wa Israeli aliye hai, ambaye ninamtumikia, na kuapia kwamba hakutakuwa na umande wala mvua mpaka nitakapotoa amri. Kisha neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Eliya, ondoka hapa uelekee mashariki, ukajifiche penye kijito cha Kerith kilicho mashariki ya mto Yordani. Huko utapata maji ya kunywa katika kijito hicho. Tena nimewaamuru kunguru wakuletee chakula. Basi Eliya akatii agizo ya Mwenyezi Mungu, akaenda kukaa kwenye kijito cha Kerith kilicho mashariki ya mto Jordani. Kunguru wakawa wanamletea mkate na nyama asubuhi na jioni, akapata maji ya kunywa katika kijito hicho. Na hiyo ni neno la Mungu. Kitu cha kwanza nataka kusema siku ya leo ni kwamba Mungu huzungumza na wanyama. Mungu huzungumza na wanyama. Hebu niwaonyeshe mbili ama tatu ya hawa wanyama. Samaki mkubwa ama ehwe aliongea na samaki mkubwa katika siku za Yona. Yona alikuwa ametorokea Mwenyezi Mungu, alipanda meli iliyoelekea Tarshishi, na Mwenyezi Mungu akaamuru dhoruba kali kuzungukia hiyo meli, na Yona akarushwa baharini. Lakini kwa Yona sura ya kwanza mstari wa 17 Biblia inasema hivi: kisha Mwenyezi Mungu akaamuru samaki mkubwa ammeze Yona, akawa tumboni wa samaki huyo kwa muda ya siku 3 usiku na mchana. Mwenyezi Mungu aliongelesha hiyo samaki kubwa kwa ajili ya Yona, na Yona akakaa kwa tumbo ya hiyo samaki siku 3. Mimi nataka uimagine, ufikirie hizo siku 3 alikuwa anafanya nini? Kwanza kulikuwa na giza kwa hiyo samaki kubwa. Alikuwa anafikiria nini? Alikaa hapo. Hebu elewa, Mungu akikueleza umfanyie kitu, ni vyema umtii. Wakati Yona alijibu, imeandikwa kwamba kwa hiyo kitabu hivi: basi Mwenyezi Mungu akamwamuru yule samaki, alimuongelesha akamwambia, toa hiyo yeye sasa, naye akamtapika Yona kwenye nchi kavu. Unaona anaongea na samaki, si ndio? Ya pili anaongea na simba. Tuko na evidence alikuwa anaongea na simba. Wakati wa siku ya Danieli, adui wa Danieli walijaribu kumtega na walifaulu na mipango yao mabaya. Na Danieli akatumwa kwa tundu la simba, Lion's Den. Na juu Danieli hakuwa na hatia, Mwenyezi Mungu akatuma malaika kufunga midomo ya hizo simba, na wakakaa vyema hadi asubuhi. Wale waliojaribu kumtega Danieli, wao ndio walitupwa ndani ya tundu la simba na wakakulwa hata kabla kufika chini. Nisikize, wale adui, I like this one, ambao wanajaribu kukutega. Haleluya! Hiyo mtego ndio itawatega wenyewe. Bwana asifiwe. Nakwambia kuko na wale wanajaribu kukutega.
Wana mipango ya kukutega, wanafikiria wanaweza kukutega, hiyo mtego itawatega. Ya tatu ya wanyama ambao Mungu anaongea na ambao inaonekana kwa Biblia ni nzige, locusts. Ukisoma Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 13 yasema hivi: ninapofungua mbingu ili hakuna mvua, au ni amuru nzige wateketeze nchi. Unaona hiyo? Ni amuru nzige wateketeze nchi. Unajua aliamuru nzige wateketeze nchi wakati wa nabii Yoeli. Na siku hizi, hebu nikuulize, unafikiria hizo nzige zile zimeamua kuingia hii nchi yetu zimetoka wapi? Halo? Nzige zimekuja hapa Kenya. From the north, isn't it? Zimekuja hapa Kenya. Walipewa amri na nani? Na Mungu. Na walitumwa huku juu ya ibada ya sanamu humo Israel. Na huku Kenya, unajua kuna sanamu mingi ambao tunaabudu. Sanamu ya pesa, sanamu ya kisiasa. Kila saa watu wanapenda kuongea mambo ya siasa, sanamu ya ukabila, sanamu ya kitamaduni ambazo hatuwezi wachilia hadi hata siku hizi za corona. Ni vyema kutubu ili Mwenyezi Mungu aongeleshe hizo nzige na hata virusi za corona ili zituondokee. Ya nne ambao kwamba hii ndio neno la Mungu ninataka kuongea kuhusu ni kunguru. Kunguru zilitumwa na chakula kwa mnabii, nyama na mkate asubuhi na nyama na mkate jioni. Naye huyo nabii alikuwa jangwani ya Keriothi. Wewe saa hii uko katika jangwa gani? Atatuma kunguru kwa hiyo jangwa yako. Hebu sikiza, mwaka wa 2015, 2015, mwezi wa 7, mama alitupa mtoto yake hapo slum ya Ngong Racecourse. Umbwa nini? Umbwa akapata huyo mtoto na akaubeba hadi kwa wale ambao walikuwa wanampatia huyo umbwa chakula. Halo, umbwa mpaka huyo msichana, ni msichana alikuwa anaitwa Angel, hiyo ndio jina alipewa huko hospitali, alipelekwa hospitali. Unafikiria nani aliongelesha hiyo umbwa? Ilikuwa Mungu, ni Mwenyezi Mungu alimuongelesha. Bwana asifiwe. Kwa yule, listen, hizi vitu ninasema ni kwamba God is in control. Mungu ameshika kila kitu. Yeye ako in control. Haijalishi wewe umeshindwa na kitu gani, anaanza amuru kunguru kukusaidia ama umbwa ama kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Kwa yule ameshindwa na biashara juu ya hii jangwa la corona, I have something to tell you. Niko na kitu cha kuambia. Mwenyezi Mungu atafungua fursa ya hizo biashara hivi karibuni. I am telling you. Kwa tasa, wale ambao wako na tasa, Mwenyezi Mungu atafungua tumbo hivi karibuni. Kwa yule ambaye amepoteza kazi yake, Mwenyezi Mungu atafungulia milango za kazi hivi karibuni. Kwa wale ambao wanataka kumwabudu Mungu katika matoleo, Bwana asifiwe, na zaka, unaweza tumia paybill nambari ya Safaricom 991740. 991740. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunajua wewe ndio Mungu ambao tukikuamini kila kitu ambao tunahitaji tutapata. Katika hizi siku ambao ni siku za shida na siku ambao kazi zinapotea, pesa haionekani, biashara zimeenda chini, umetuamuru kwamba utakuwa na sisi. Umetuma mpaka hata kunguru, umetuma hata samaki kubwa Kutuonyesha njia na kutufungua vitu ambavyo tunahitaji. Ninaombea wale ambao wako na shida tofauti tofauti, watumikie, wakumbuke kule wako. Hiyo ndio maombi yangu siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo.